Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Hebu weka mwanga wa simu waone. Huku sijaona simu. Washa mwanga wa simu niuone. Washa mwanga wa simu nione huku. Hapa katikati siona. Washa, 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 washa. Washa. Alafu tunazipeleka kulia, kushoto, kulia, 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 kulia.
Oh yes, Wasafi Festival, festival moja kali sana na moja kati ya festival kubwa sana kwa hapa nyumbani, lakini pia ni festival ambayo itakuja kuwa na mafanikio kadri muda ambavyo unazidi kwenda na mambo ambayo wanazidi kuyafanya. Balaa zito ndo hashtag kwa mwaka huu 2019 ambayo inatumiwa na Wasafi Festival kwenye show zao zote ambazo watazifanya. Watazunguka baadhi ya mikoa ambayo itakuwa imeweza kupata bahati ya kuweza kutembelewa na Wasafi Festival, lakini pia ile listi ama orodha ya wasanii wakali kutokea kwenye kiwanda cha Bongo Flava wote pia watakuwa kwenye jukwaa moja kuweza kuhakikisha kwamba wanakata kiu ya burudani. Sasa wakati tunazungumza haya ni moja kati wakati tunazungumza haya show imefanyika pande za Muleba, nazungumzia pande za Bukoba pale. Sasa nataka nikupe ripoti, nikumegee ripoti ya vitu kadhaa ambavyo vilikuwa vikiendelea na ambavyo viliweza kutokea kwenye Wasafi Festival kutokea pande za Muleba. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Ingia kwenye orodha ya watu wengine ambao tayari wameshajiunga na sisi kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa zote na information zote zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakwepo, ili mradi tu uwe na bando kwenye kile kifaa ambacho utakuwa unakitumia, na baada ya hapo utakuwa na uhuru wa kuweza kufuatilia na kufahamu kila kitu ambacho kinaendelea. Sasa wacha nirejee kwenye kile ambacho ninakizungumzia. Nazungumzia kuhusiana na Wasafi Festival kwa mwaka huu 2019 ambayo inafanyika na itapita baadhi ya mikoa ambayo iko mentioned ama mikoa ambayo imechaguliwa kwa ajili ya kuweza kushuhudia Wasafi Festival kwa mwaka huu. Mwaka jana ilifanyika, lakini ilikuwa na vitu vingi ambavyo vilitokea. Nazungumzia misunderstandings za vitu ambavyo vilikuwepo vilikuwa vikikumba WCB, lakini pia wanakumbuka vizuri Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny walikuwa wakikabiliwa na kesi ambayo ilikuwa iko pale Basata. Kwa hiyo vyote hivyo ama vurugu zote hizo zilikuwepo zikiendelea na Wasafi Festival ilikuwa inaendelea, na baadaye ikaja ikafungiwa, lakini baadaye mambo yakaja yakakaa vizuri, yakaongelewa na kila kitu kikaenda sawa. Kwa hiyo kwa mwaka huu nafikiri yale ambayo yalitokea mwaka jana hayatakuwepo kwa mwaka huu, na wapenzi pamoja na mashabiki basi wata enjoy kwa sababu kila kitu kitakuwa kinaenda sawa ama kitakuwa kinaenda kama kilivyopangwa ama kilivyotakiwa kwenda. Muleba kwa mwaka huu 2019 ndo imekuwa ya kwanza kabisa kuweza kufungua ama kuwa wa kwanza kabisa kuweza kuishuhudia Wasafi Festival, na listi pamoja na watu wengi ambao wamekuwepo pale kwa ajili ya kuweza kushusha burudani ni pamoja na Ruby, lakini pia Country Boy, Young Killer Msodoki, Rayvanny na timu nzima ya Wasafi. Na listi hii ama orodha hii inaongozwa na yeye mwenyewe Diamond Platnumz ambaye ndiye anayeongoza kwenye maangamizi ama kwenye makamuzi ya Wasafi Festival kwa mwaka huu 2019. Taarifa ambazo zipo ni kwamba Harmonize kuna baadhi ya show ambazo hatakuwepo, kwa maana kwamba atamisi kwenye Wasafi Festival, nafikiri kwa sababu ya ratiba zake nyingine ambazo zinaendelea nje ya Wasafi Festival. Lakini orodha au ni baadhi ambao wapo na wanahakikisha kwamba wanakata kiu ya burudani kuweza kuhakikisha kwamba wanaridhika na pesa ambayo wanakuwa wameitoa. Sasa ukiachilia hivyo, kuna surprise nyingi sana, nazungumzia vitu vingine ambavyo ni special. Unafahamu pia Diamond Platnumz yupo kwenye mahusiano na Tanasha Donna, na Tanasha anafanya muziki kama kawaida, na yeye ni Msanii ambaye anafanya muziki, ana track ambazo zipo sasa hivi, nafikiri ni mbili ambazo nimeshaziona mpaka sasa hivi ambazo ni official. Maybe kama kuna nyingine ambazo zilishawahi kutoka kipindi cha nyuma, lakini kwa kipindi hiki ni track mbili ambazo ziko official na zipo kwenye mtandao wa YouTube na zinafanya vizuri. Kwa hiyo inazungumzwa kwamba huenda pia Tanasha Donna tukamshuhudia pia kwenye Wasafi Festival kwa mwaka huu 2019 akiwa ni surprise kwenye baadhi ya show ambazo festival hiyo itasogea ama itakuwa imefika. Unafahamu pia Tanasha mbali tunakuwa na mahusiano na Diamond Platnumz, pia amekuwa akisafiri pamoja na Diamond Platnumz sehemu tofauti tofauti, na ukizingatia pia hii ni weekend ama show hizi zitakuwa zinafanyika weekend, na ni muda ambao Tanasha pia anakuwa amepumzika ama anakuwa amemaliza majukumu ya sehemu nyingine ambayo pia yeye anaifanyia kazi ama anafanya kazi kwa siku za kawaida. Baadhi ya wasanii ambao wapo nimeshakutajia, lakini Young Killer nafikiri anaonekana sasa hivi pia yuko karibu sana na WCB, naizungumzia Wasafi kwa sababu amepata tena shavu kwa mwaka huu 2019. Mwaka jana alikuwa ni kati ya msanii ambaye pia alizunguka karibia festival zote ama kwenye show zote ambazo walikuwa wakipita, nazungumzia kwenye mikoa mbalimbali ambayo Wasafi Festival ilipita. Kwa hiyo Young Killer amekuwa ni msanii ambaye anaonekana kuwa na bahati, lakini pia zipo taarifa ama zimekuwa zikizungumzwa kwamba huenda siku moja tukamshuhudia pia akawa chini ya lebo hiyo, kwa sababu ni msanii ambaye kibinafsi Diamond Platnumz anamkubali, yani ana appreciate kwenye kile ambacho Young Killer amekuwa akikifanya, na amekuwa karibu sana na WCB, na ukaribu huu alianza kutengeneza kwa Harmonize, na baadaye sasa inaonekana kabisa kwamba imeingia mpaka kwa Diamond Platnumz, kwa sababu ni moja kati ya mtu ambaye anamkubali sana Young Killer kwenye kazi ambazo amekuwa akizifanya. Kwa hiyo never know, inawezekana siku moja tukamwona Young Killer akawa sehemu ya WCB, lakini pia ni msanii ambaye ata make sure kwamba anakata kiu ya burudani kwenye Wasafi Festival kwa mwaka huu 2019. Mwingine ambaye amepata nafasi kwa mara ya kwanza ni pamoja na mwanadada ambaye ana sauti yenye mvuto, na mzungumzia Ruby, na unafahamu kile ambacho anakifanya anapokuwa kwenye stage, na siku zote anakuwa huwa anafanya live, kwa maana ya kwamba anapiga kila kitu, yani kila kitu ambacho kinapigwa pale ni muziki ambao unatengenezwa kwa muda ule, si playback kwa maana ya kuweka labda CD ama DJ and stuff like that. Ruby tunafahamu ni mkali wa hizi show kwenye live ama kwenye kuperform live band. Kwa hiyo pia ni msanii ambaye ameweza kupata nafasi kwa mwaka huu 2019, atashuhudiwa pia kwenye majukwaa ya Wasafi Festival na makamuzi ambayo atakuwa akiyafanya live kupitia Wasafi Festival. Lakini pia kuna surprise nyingine kibao ambazo huenda tukashuhudia, lakini hao nimekutajia baadhi ya wasanii ambao wapo, na nakwambia kwa sababu gani nimewataja. Ni kwa sababu wamebahatika, mwingine amejirudia kwa mwaka wa pili, lakini mwingine anaonekana ndo kwa mara ya kwanza ameweza kuingia kwenye orodha ama kwenye listi ya Wasafi Festival kwa mwaka huu 2019. Itapita baadhi ya maeneo, kwa hiyo inawezekana ikaja mkoani kwako ama ikaja sehemu ambayo utakuwepo. Je, uko tayari kuweza kuishuhudia na ni msanii gani ama yupi ambaye ungetamani kuweza kumuona kupitia Wasafi Festival kwa mwaka huu 2019? Na inawezekana kadri ambavyo siku zinakwenda kuna baadhi ya watu wataongezeka, kwa maana ya listi ama orodha ya wasanii watakuwa wakiongezeka kulingana na eneo husika ama kulingana na ushawishi wa watu ambavyo watakuwa wakipokea. Unafahamu pia imepokelewa vizuri sana ama imepokelewa vyema sana. Naizungumzia show ya Wasafi Festival na mapokezi yamekuwa ni makubwa sana. Kwa hiyo kile ndo kitu ama ile ndo inampa nguvu pia uongozi mzima kuweza kuhakikisha kwamba mkoa ambao utafuata ama sehemu nyingine ambayo itafuata basi waongeze ama wafanye kitu gani kingine ambacho kitakuwa ni bora zaidi na kitakuwa ni kizuri zaidi, ili kuendelea kutengeneza mashabiki wengi zaidi, lakini pia kuweza kuwapata watu wengine kibao ambao watakuwa wakishuhudia show hizo ambazo zitakuwa zikiendelea. Kwa hivyo ndo mambo ambavyo yanakwenda, lakini pia ambaye yuko nyumbani anaweza kuendelea kushuhudia kupitia kwenye vingamuzi ama visimbuzi ambavyo Vinapatikana chaneli ya Wasafi TV ili kuendelea kuenjoy ama kuendelea kupata burudani kwa mwaka huu wa 2019. Show zote pia zitaonekana kupitia vingamuzi mbalimbali ambavyo kama nimekwambia chaneli hiyo inapatikana ya Wasafi TV. Mimi nitahakikisha nitakuwa na kumegea ripoti zote na kila kitu ambacho kinaendelea kuhusiana na Wasafi Festival na vitu vingine ambavyo vitakuwa ni vipya. Nitahakikisha basi nimekusogezea ili uweze kufahamu ni kitu gani ambacho kitakuwa kinachukua nafasi ama ni kitu gani ambacho kitakuwa kimeweza kutokea na kuendelea pia at the same time. Kwa hiyo hakikisha kwamba anytime ama wakati wote unakuwa na simu yako, lakini pia unakuwa na bando, lakini pia uturn on ama kwa maana ya kusubscribe kupitia Dundee TV ili taarifa hizi basi zitakapokuwa zimechapishwa uwe wa kwanza kabisa kuweza kufahamu kila kitu ambacho kinaendelea kupitia hapa Dundee TV. Asante kwa time yako, weka maoni yako ama acha maoni yako, then mimi nitapitia nitayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kutuandikia kupitia hapa Dundee TV. Lakini kumbuka ripoti zote kupitia Wasafi TV, mimi nitahakikisha na kuripotia na unaweza kufahamu kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea. Mwalike rafiki yako na ndugu yako na umwambie aweze kushare kupitia hapa, na baada ya hapo basi watu wengine pia wataweza kuenjoy kupitia Dundee TV. Endelea kuwa na wakati ulio mwema.